Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Sasa ukimtazama Trump wa sasa na yule Trump aliingia madarakani, utaona kama kuna mabadiliko kiasi, lakini huwa sitaki kuyaamini sana. Kwangu mimi naona kuna mabadiliko ya Trump na kile ambacho anakisimamia na anataka akisimamie, lakini wakati huo Trump anarusha mbawa zake kukwepesha mzozo mkali na Israel kwa kile ambacho kilicho ndani ya Marekani. Hakuna pingamizi kuwa ndani ya Marekani bado mashirika ya kizayuni yana nguvu kwenye maamuzi, yana nguvu kwenye ushawishi, yana nguvu, na kama hivyo yanaweza kuwa blackmail viongozi wengi ambao yakao upande huku. Kwa hiyo hata Trump kama anaweza akaenda kinyume chake, wanaweza wakamuimpeach kwa sababu ya kutumia nguvu ambayo mashirika makubwa ya kizayuni kama AIPAC yanaweza kulipa wanasiasa wa Marekani na kufanya kile wanachokifanya. Sasa angalia kitu kimoja. Juzi jeshi la Israel wakati limeresume mashambulizi kule Gaza, likatangaza kuwa Hamas wamekiuka makubaliano, ndio maana wao wameanzisha mapigano. Trump akaja kujibu akasema walioanzisha mapigano au waliowashambulia askari wa Israeli sio Hamas. Chukua hiyo kauli, ambapo mara zote Trump huwa hapingani na kile kinachokuja upande wa pili wa Israeli. Alisema tu kuwa ni makundi ya wengine wenye silaha waliopo huko Gaza ndio walioanzisha hayo machafuko. Hakutaka kumention moja kwa moja kwa kile ambacho kimeandikwa na vyombo vya habari vingi, ikiwemo magazeti ya Israeli yameandika kuhusu ufadhili wa Israeli. Kuna video zimeonekana kabisa Abu Shababu akipewa silaha na Israeli, akikutana na maafisa wa Israeli kwa ajili ya kuyumbisha utulivu wa Gaza ili Israeli aweze kupata sababu ya kuingia Gaza. Sasa unamtazama Trump hataki kushutumu moja kwa moja kuwa hili linamhusu Netanyahu, yani hili ni moja kwa moja kuwa kinachozungumzwa sio halisi, lakini anasema kuwa walioanzisha mapigano sio Hamas. Wakati huo huo anasimama anasema kuwa mapigano nini, usitishaji uko hai, yani kuwa usitishaji unaendelea. Halafu at the same time anamtuma Steve na Jared, nendeni haraka. Nyuma ya Steve anamtuma JD Vance, nenda kasikilize kauli ya JD Vance, utaelewa kuwa wanazungumza kitu gani. Utaona kuwa Trump na crew yake ikiwemo ya kina Steve na Jared pamoja na Vance wanazungumza lugha moja. JD Vance anahojiwa kuhusu usitishaji, anasema kuwa nchi za Kiarabu bado hazijaandaa mpango wa kuwapokonya Hamas, lakini akawa anasema kuwa ndani ya Gaza kuna zaidi ya aina 40 za Hamas tayari, naye anakuepesha mzozo. Yani kile kitendo cha kusema kuwa maanake case always it's Hamas, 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 lakini yeye anakuepesha kuwa wanaokiuka makubaliano sio Hamas. Nani anayekiuka makubaliano? Maanake anachukua ile taswira ya kusema kuna zaidi ya Hamas 40 ndani ya Gaza. Maanake kuna makundi yenye silaha ambayo huwezi kuyamention moja kwa moja kwa yeye kama makamu wa rais kuwa haya ni makundi yanayofadhiliwa na Israeli. Hawezi kumention kwa sababu ataanzisha mzozo mpya. Hii ni katika kuonyesha kuwa ni kama Trump amemchoka Netanyahu. Unakumbuka kipindi ambacho Netanyahu alizungumza na vyombo vya habari akasema kuwa swala linalozungumzwa Gaza kuhusu starvation, yani ile njaa, anasema ni swala propaganda. Trump akajibu akasema hakuna propaganda, kinachoonekana ni uhalisia, yani kuwa njaa ipo kweli, hiyo ni ukweli uliopo. Aliwahi kuzungumza, lakini akaepusha tena, hakuendelea na akaendelea kuunga mkono. So sasa hivi Trump anasema kuwa walioanzisha vurugu ndani ya Gaza sio Hamas. Yani maana yake ni kupinga kauli iliyotolewa na serikali ya Netanyahu kuwa wanaoanzisha vurugu ndani ya Gaza ni Hamas. Yote hiyo ni kupinga, kuonyesha tu kuwa kuna njia nyingine tofauti, sio hiki ambacho Netanyahu anakizungumza. So nilikuwa nikiangalia mfano pia, kuna taarifa ambayo imeandikwa na Haaretz. Report inasema White House increasingly worried Netanyahu could derail Gaza ceasefire. Yani taarifa hii imeandikwa na Haaretz, gazeti la Israel, linasema wakati maafisa wa baraza la wawakilishi wa Marekani wamezidi kuwa na wasiwasi kwamba waziri mkuu Netanyahu anaweza kuvuruga makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza, vyanzo katika utawala wa Trump viliambia The New York Times. Umeelewa?
The New York Times atayevuruga, yani taarifa inasema yani maafisa wa baraza la wawakilishi. Baraza la wawakilishi ni ile Congress, ni bunge la chini la Marekani. Wamezidi kuwa na wasiwasi kwamba waziri mkuu Netanyahu anaweza kuvuruga makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza. Vyanzo katika utawala wa Trump viliambia The New York Times. Kwa nini hii taarifa haisemi kuwa Hamas watavuruga makubaliano na wanamtaja Netanyahu kuwa Netanyahu atavuruga makubaliano? Kwa mujibu wa vyanzo hivyo, makamu wa rais JD Vance, mjumbe wa Mashariki ya Kati Steve Witkoff na mkwe wa rais Jared Kushner wote wanaenda kujaribu kumzuia Netanyahu kuanza tena mashambulizi ya Israel watakapozuru Israeli pamoja. Jana wamefika Jared na Steve, leo Vance yuko pale. Alitakiwa kwenda Gaza aende akajionea ile hali. Baadaye ziara yake ya Gaza imeahirishwa kwa kile ambacho wanasema hofu ya usalama. Nimependa hiyo kusema kwa hofu ya usalama, kwa sababu ukiangalia kinachoendelea hivi sasa ni kama unajua kobe, unasema unataka kumchinja kobe, unamlia timing ya kichwa, akitoa ile shingo imekamilika ndio unakata. Sasa ukitazama anachokichezesha Trump hivi sasa kwa Netanyahu ni kama Netanyahu ameishatoa kichwa, imebaki shingo yake isogee wakate. Sasa na yeye anafahamu kuwa hiki kichwa ninachokitoa nikikamilisha tu shingo ikinyooka wamekata. Anajua. Sasa anatafuta njia gani kuwa nikirudishe kichwa bila mimi kuathirika, halafu niirudishe kesi upande wa pili. Netanyahu analitafuta hilo, lakini hawa wanamshinikiza kwa nguvu zote kuwa hili swala lazima limalizike na lazima liishe. Sasa ninavyosema kwa nini JD Vance ameahirisha kwenda Gaza, na mimi nikakwambia ni afadhali, kwa sababu hawa jamaa, kwa taarifa, fuatilia kifo cha John F. Kennedy, utajua ni nani walimuondoa. Kwa nini Kennedy hakuwachekea? Alikuwa anataka kujua kila mnachokifanya na mpango wenu. Wazayuni ni watu ambao haijalishi utafanya nini. Ndio maana unaona kuwa wale wanasiasa wa Marekani ambao huwa wanafadhiliwa mfano na AIPAC, kitu ambacho huwa wanaambiwa Israeli kwanza, haijalishi Israeli imemuua Muisraeli au Israeli imemuua Marekani au Israeli imefanya nini, wewe unatakiwa kusimama na Israeli vyovyote itavyokuwa, usimame na Israeli. Moja ya masharti makubwa zaidi ya AIPAC. Na ndio maana katika kipindi cha mzozo hata huu wa Gaza, kuna raia wengi wa Marekani wameuawa wenye uraia pacha, ambapo ingekuwa nchi nyingine ambayo imefanya hivyo kwa raia wa Marekani, tungeona kesi nyingi ambazo zinaendelea. Tuliona 2022 Israeli walimuua kwa risasi mwanahabari yule wa Al Jazeera Shireen Abu Akleh. Alikuwa na uraia wa Marekani, alikuwa na Mpalestina Mkristo mwenye uraia wa Marekani, lakini alipigwa risasi na askari wa Israel, lakini Marekani haikunyoosha lolote. Yani sio Marekani ile ilikuwa ya Biden ambaye anazungumza kuhusu kifo cha Jamal Khashoggi, anasema kuwa Israeli baada ya mabunge ya Marekani kuthibitisha kuonyesha kuwa Saudi Arabia imehusika moja kwa moja na kifo cha Jamal Khashoggi mwaka 2018 kwenye ubalozi mdogo kule Istanbul, Uturuki, mkosoaji mkubwa wa utawala wa kifalme. Wakati Biden anafanya kampeni za kuingia, wakati huo ulikuwa ni wakati wa Trump. Trump alifumba macho baada ya kusukumwa na mabunge yote mawili kuwa achukue hatua dhidi ya Saudi Arabia. Trump akasema hawa wanatupa pesa sana, hatuwezi kuchukua hatua zozote. Kwa hiyo masuala ya haki na sheria yaweke pembeni. Biden akasema kuwa nikiingia madarakani, cha kwanza nitaishughulikia Saudi Arabia kwa kifo cha Jamal Khashoggi. Akasema Saudia inatakiwa ile pariah country. Pariah country inakuwa ni ile nchi ya kutengwa, yani inatengwa na nchi zingine, inakuwa haipokei msaada wowote, inakuwa ni pariah. Ndio alivyokuwa amekusudia. Alivyoingia madarakani akashindwa kuifanya Saudia kuwa pariah, kwa sababu Marekani anaitegemea Saudia kwa kiwango kikubwa sana kwa fedha, utajiri, uwekezaji na mambo mengi. Kwa hiyo unaona utawala wa MBS wakati wa Joe Biden hawakuwa na mahusiano mazuri, na hata wakati ule nikawaambia kuwa ulikuwa kuna hujuma kubwa sana ya mzozo, vita kusimamishwa, kwa sababu walikuwa hawataki kumfanyia kampeni Democrat, kwa sababu wa Democrat walikuwa hivyo. Na hata ziara ya Biden, kama unakumbuka, alivyokwenda Saudi Arabia, hakupokelewa kama alivyopokelewa Trump kwenye awamu ya kwanza. Alipokelewa Trump kwenye ile hadhi ya kwanza ya kifalme, lakini Biden alivyokwenda hakupokelewa kwenye hiyo hadhi. Sasa Israeli inamuua Marekani, lakini serikali ya Marekani haiteki action kama zile ambazo hata walikuwa wanajaribu kusema kuwa Tunachukua kwa Saudi Arabia kwa sababu ya kumuua Jamal Khashoggi, lakini Israel inaua wa Marekani. Yule mwanaharakati wa Uturuki alikuwa na uraia wa Marekani pia, aliuawa West Bank na walowezi, akazikwa. Marekani kimya kama haioni. Katika kipindi cha mzozo hiki cha wiki cha miezi 20 na kitu ambayo imetokea hapa, raia wenye uraia wa Marekani ambao wameuawa West Bank ni watu 4 wenye uraia wa Marekani, lakini husikii wa Marekani wala mabunge wala maseneta wala nani wanaoshinikiza chochote kitokee. Sasa katika hili unaona Trump anajaribu kupambana kwenye vita sasa ya Netanyahu kwa sababu hana tena muda. Hana muda wa kuendelea kumchekea Netanyahu kwa sababu atapoteza vyake. Muda wake, time is running out, inakwenda. Muda wake tayari unakimbia na hapati chochote anachokiona, na kadri anavyomchekea Netanyahu yeye anazidi kupoteza. Ndio maana unaona kuwa anakanyaga mguu, lakini hali ya kuwa anajaribu kuepusha mzozo mkali na mashirika ya Israeli au watu wa Israeli. Kwa hivyo kama nilizungumza jana BBC nikamwambia kuwa anajaribu kuepusha, lakini hali ya kuwa anataka kujaribu kumaliza ili aweze kutimiza yale ambayo aliwaahidi washirika wake wa MAGA, ambao wa Republican wengi ambao hivi sasa wanashutumu sana serikali ya Trump kuwa haiwezekani tukaendelea kusapoti tena kinachofanywa na Israeli. Lakini kwa taarifa niliyokusomea kuwa White House inafahamu kuwa Netanyahu atavuruga kile anachokivuruga. Katika kuanzisha kidogo tu, Trump anatuma viongozi wa ngazi za juu kabisa kutoka Ikulu, nendeni kamwambie hilo hatulitaki. Na hapo hapo tayari wanakwenda kwenye mazungumzo ya awamu ya pili ambayo hayatoi taswira kamili kuwa usitishaji utakuwaje au itatokea nini. Sasa ninavyosema kuwa kwa nini Vance hajaenda Gaza na imekuwa uzuri. Israeli wamemuua Charlie Kirk juzi. Mashirika ya Israeli ndio yaliyoshutumiwa, hata vyombo vya ndani vya Marekani vimetaja kuwa ameuawa na mashirika ya Israeli kwa sababu ya kubadili toni. Mtu mwenye ushawishi anapobadili toni ni hatari kwetu. Tayari Charlie ambaye alikuwa upande wa Israeli alishabadilisha sauti yake na mwelekeo wake kwa Israeli ulishabadilika, na akaanza kuizungumza Israeli sio kwa zile sifa ambazo alizoea kuzisikia. Akaanza kuona zile boriti zile ambazo kuwa anakosoa Israeli katika baadhi ya vitu kuwa hapana, hiki sio, hii hatukubali, hapana. Hii. Kwa hiyo akawa anajaribu kufanya vile. Yuko wapi Charlie Kirk? So ninaposema mimi kwa nini Vance hajaenda Gaza, ni bora kwa sababu Israeli wanaweza kufanya lolote, halafu wakaisukuma upande wa pili kuwa Gaza kwa sababu kuna makundi yenye silaha yanaweza kuwa yalimuua au makundi yalifanya nini, yakawa yamemuua. Jamani, hao ni Israeli. Nitakukumbusha zamani kidogo, hii niliwahi kuwapa huu mkasa, nadhani mnaukumbuka. Israeli walimuua Folke Bernadotte mwaka 1948, kuasisiwa kwa kipindi chini ya mwaka mmoja, alipoteuliwa kuwa yeye ndio asimamie operation nzima ya kuhakikisha kuwa kutakuwa na ugawaji wa nchi mbili kati ya Israeli, itakuwepo Palestine, na akaenda. Huyu ndio mwanzilishi wa mfano wa shirika la Msalaba Mwekundu, ni Msweden huyu. Aliuawa tarehe 17 Septemba ya mwaka 1948, na wale wale waliomuua walikuja kushika nchi, wakawa watawala wa Israeli, Wazayuni waliomuua wengi. Yani aliuawa kwa mipango ya serikali. Ninaposema JD Vance hapaswi kwenda nini Gaza, ili kama Kobe atoe kichwa kamili kazi iweze kuisha, lakini kama amestuka na yeye akasema hawezi kwenda, bora abaki pale pale na ataishia Israeli, ataendelea zake kwingine.
Rahby Digital, haki na ukweli.